Mvua ilivyonyesha hapa watu tulikuwa taabu hapa. Watu hatuendi makazini, watu tunazunguka huko Marobu, wapi huko Goba huko, Wazo huko, na maana kwamba hii daraja ilikuwa halipitiki. Lakini sasa hivi hapa naona wametengeneza vizuri, wameweka kifusi. Lakini sasa changamoto ni huo mlima, yani changamoto ni huo mlima, huo mlima upunguzwe kabisa.
Mimi nashukuru kwa ukarabati uliofanyika kwa sababu kama wiki moja au mbili zilizopita mahali hapa palikuwa hapapitiki. Yaani kulikuwa tumeshatenganishwa wa huko wa huko wa huko wa huko. Kutokana na kingo za daraja kama mlivyoona zilikuwa zimeliwa sana. Lakini baada ya ukarabati mahali hapa sasa hivi panapitika kwa urahisi na pia imekuwa ni rahisi kwa sababu mawasiliano yalikuwa yamekatika ya huku na kule. Ilikuwa tu nafasi ya bodaboda tu, lakini magari makubwa wala madogo yalikuwa hayawezi kupita. Alafu pia hapa tungekuwa basi hata angalau lami ili huu uharibifu wa mara kwa mara, kwa sababu mimi tangu nimehamia huku hii ni mara ya tatu sasa hivi panabomoka, panakuja panatengenezwa, panabomoka, panakuja kutengenezwa. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu naishauri serikali kwamba ingetuwekea basi hata kiwango cha lami ili uharibifu usio unajitokeza mara kwa mara.
Majina anaitwa Lucas Joseph Magoso, ni mkazi wa Mbopo. Hapa tulipo wamejitahidi kutengeneza daraja. Daraja hili lilikuwa limekatika pamoja na daraja la Msumi. Unaona, kwa hiyo tunaiomba sana serikali wajitahidi angalau watuwekee kiwango cha lami katika barabara ya Mbopo ambayo inaweza ikaunganisha Madale hadi Bunju, Bunju A, Bunju B.
Kwa kweli tunashukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wake kwa kutusikia sisi wanambopo kwa uharaka zaidi na kutufikishia huduma yetu ya kutuunganishia daraja letu ya Mbopo. Mpaka sasa hivi tunapita bila shida yoyote ile. Juhudi za serikali yetu imefanya vizuri, tunashukuru, ila tu tunachoomba kwamba waendelee kutuboreshea barabara yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.